Dunia ya leo imebadilika sana. Dunia ya leo ni hatari sana sana. Ukiona watu wanasalimiana kwa kupeana mikono kwa mbali hivi au kwa kugongeana miguu tu hivi kwa mbali namna hii, sio mbaya, ni ishara njema kwa sababu kama umfahamu vizuri mtu si njema sana kuweza kukaribiana naye karibu, kukumbatiana naye kama umfahamiani vizuri, kwa ajili ya tahadhari ya janga la dunia la virusi vya corona. Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze na habari kuu kubwa ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amesema licha ya Tanzania kutokuwa na kisa cha maambukizi ya virusi vya corona, jamii inapaswa kuchukua tahadhari ikiwemo kujiepusha na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Taarifa zaidi inasomwa na Sia Matona.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi wa dini na jamii kwa ujumla kuliombea taifa ili Mungu aliepushe na janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu, kitaalam coronavirus. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa karakana kuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ iliyojengwa na serikali ya Ujerumani kwa gharama ya bilioni 8.5, Dr. Magufuli amesema jamii haina budi kujiepusha na mikusanyiko isiyo ya lazima, huku watu wakisitisha safari zisizo za lazima.
Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini hili janga lisije likaingia katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma.
Na baadaye akazungumzia ujenzi wa karakana hiyo ambayo amesema kama itafanya vizuri itapewa zabuni ya kutengeneza magari ya serikali kama alivyoomba Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi.
Itatujengea uwezo wa kutengeneza magari na mitambo yetu itakayosaidia katika ulinzi wa taifa letu. Aidha, natoa rai kwa serikali na taasisi za umma waione hii kuwa ni fursa kwao ya kuleta magari yao kutengenezwa katika karakana hii.
Wanajeshi mambo yao ni perfect. Sasa saa nyingine kama mmefanikiwa kujenga nyumba nyingi, miradi yote tuliyowapa JKT Suma imefanikiwa, inawezekana hii karakana kikosi cha 501 kikawa mfano pia wa kutesti namna gani mnatengeneza magari kwa gharama gani, na yakitoka yanakaa kwa muda gani.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania CDF General Venance Mabeyo akazungumzia ubora wa karakana hiyo iliyotekelezwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani kama balozi wake nchini Regina Hess anavyobainisha.
Karakana hii ina umuhimu mkubwa katika utengenezaji wa magari yetu ya kijeshi na pia utoaji wa mafunzo kwa mafundi wetu wa kijeshi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linao mkataba wa ushirikiano baina yake na Jeshi la Ujerumani.
Ni thibitisho ya kile kinachowezekana pale ambapo pande mbili zinakubaliana malengo na kuaminiana na kusaidiana katika kufanikisha malengo hayo.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli ameahidi kuliboresha jeshi hilo na maslahi ya wanajeshi wake.
Kwa hiyo mambo ni yale yale kwa mbali kidogo. Tuangalie mwitikio wa wawekezaji katika sekta ya viwanda nchini. Umeeleza kuimarika siku hadi siku kutokana na juhudi zinazoendelea kutekelezwa na wawekezaji kwenye nyanja mbalimbali. Taarifa ya Rajabu Chwaya inasomwa na Antibashima Edward.
Kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ikiongozwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa inatembelea sehemu ambayo kiwanda cha kuunganisha magari cha GF Truck kimewekeza. Lengo la ziara kamati hiyo ni kufuatilia hatua za uwekezaji huo utakaokuwa ukizalisha na kuunganisha magari tofauti ikiwemo madogo, mabasi na ya kubebea mizigo, kama anavyobainisha meneja wake Ezra Merengi.
Tunategemea kuajiri fundi technician kama 100 hivi na wale support staff karibu 20. Mbeleni miaka zijazo Tunatarajia pia production yetu iweze ikaenda juu.
Shughuli za kiwanda hicho zitakuwa Kibaha maili 1 mkoani Pwani, ambapo takriban ajira 100 zinatarajiwa kutolewa kwa awamu ya kwanza. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa anatembelea kiwanda hicho kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja ili kuharakisha mchakato huo.
Kwa tutaendelea kufanya hivyo, lakini lengo ni kuwasaidia Watanzania kufanya uwekezaji katika maeneo ambayo yameshakuwa surveyed, umeme umeenda, barabara zimetengenezwa, maji yapo na hati kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo.
Huu uchumi wakati tunaozungumza zaidi tunategemea viwanda, na tukikuta viwanda vina changamoto, maana yake ile lengo la kufika kwenye uchumi wa kati linaweza likawa gumu au tukachelewa kufika. Kwa hiyo tumekuwa na sisi tuko serious kuona kwamba changamoto za lazima ambazo tunaweza kuzitatua zitatuliwe haraka.
Tuangazie sakata la viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka gerezani Segerea. Sasa ni katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, yeye amesema kitendo cha mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuendelea kuhangaika na viongozi wa chama hicho mahakamani na kuacha kwa wanaotumiwa kumuua mwanafunzi Akwilina Akwilini kinaonyesha wazi kuwa kiongozi huyo ameshindwa kazi. Taarifa hii hapa inafafanua.
Zoezi la kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwatoa gerezani viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo limefikia tamati, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe anatajwa kuwa kiongozi wa mwisho kulipiwa faini ya milioni 70. Mapema leo, baadhi ya viongozi waandamizi wa chama hicho akiwemo katibu mkuu John Mnyika ambaye alitolewa jana, wamezungumza na wanahabari na kueleza wasiwasi wao juu ya utendaji wa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP.
Anakiri kwamba amepokea notisi ya viongozi wa Chadema ya kukata rufaa. Kauli yangu kwa DPP, kama kuna mtu anatakiwa kuwajibika katika mrundikano wa magereza ni ofisi ya DPP kwa makosa yake.
Naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu na mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa nao walipata nafasi ya kuzungumza katika kikao hicho na wanahabari.
Yaani nikiamua tuanze kuyazungumza na kuyazungumza na kuyazungumza ni mengi sana, na tutaendelea kuyazungumza, tutaendelea kuyaandikia, tutaendelea kutoa machapisho mbalimbali sisi wengine kuelezea yaliyomo mule ndani mule gereza. Leo wala hatutotosha hapa.
Mapambano ya kudai tume huru ni mapambano ambayo hayawezi kutuhamishwa na ajenda yoyote.
Viongozi mbalimbali wa Chadema walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu vifungo vya zaidi ya miezi 5 au kutakiwa kulipa faini ya jumla shilingi milioni 350 kutokana na kukutwa na hatia ya makosa 12 kati ya 13 yaliyokuwa yakiwakabili.
Haya, huru wa Chadema kutoka gerezani. Wakati Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitimiza miaka 20 tangu ianzishwe kwa mara ya pili Julai 7 mwaka 2000, kampeni inayowalenga vijana imeendelea kuzinduliwa katika nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Tupate taarifa zaidi na Joyce Shebe.
Kampeni hii iliyopewa jina la Afrika Mashariki ni Itakayo inawalenga vijana wa jumuiya hii na itadumu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ilianza kuzinduliwa katika nchi ya Uganda, Kenya, Burundi na mwisho wa wiki hii ikazinduliwa mjini Kigali nchini Rwanda.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani.
Kampeni hii inawataka vijana kutoa maoni yao juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki waitakayo. Injinia Steven Mlote ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayesimamia masuala ya miundombinu, fedha na utawala. Anabainisha namna vijana wanavyopaswa kushiriki, huku mkurugenzi wa masuala ya Afrika, Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda, akipongeza hatua hiyo.
Asilimia kubwa ya wanajumuiya ya Afrika Mashariki wa sasa ni vijana ambao wengi wamezaliwa kati ya miaka 20 au 30 iliyopita. Na wakati jumuiya hii inaanzishwa walikuwa ni wadogo sana, kwa hiyo hawaielewi jumuiya. Kwa hiyo tunapita kwenye kampeni hii kujaribu kuwaelewesha vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwanza waijue jumuiya na wajue kwamba jumuiya ni yao.
This campaign is an important part of EAC's 20-year anniversary activities, since through increased Communication and awareness, it is meant to engage our most critical stakeholders.
Miongoni mwa faida za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na uwepo wa fursa mbalimbali, na huu ndio wito kwa vijana wa Tanzania.
Sasa ujumbe wangu kwa vijana wa Tanzania ni kwamba jumuiya ni yao. Jumuiya imefungua mipaka. Sasa unaweza ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila visa na ukafanya biashara katika nchi hizo bila matatizo yoyote.
Vijana ndio nguzo katika kuelekea Afrika Mashariki ya ubunifu na uvumbuzi. Hapa baadhi ya vijana walioshiriki katika uzinduzi wa kampeni hiyo wanasema.
We deserve more, just like improving our educational level. That means like getting information by like how we are in this conference.
Mimi kama kijana nahitaji Jumuiya ya Afrika Mashariki itakayotoa fursa ya kubadilishana mawazo na pia kuwezesha watu kusafiri bila masharti katika nchi hizo.
Kampeni hiyo inawataka vijana kujirekodi ujumbe mfupi wa video usiozidi sekunde 59 huku mhusika akieleza juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki aitakayo. Kwa watakaowasilisha ujumbe wenye mantiki watajishindia mamilioni ya fedha.
Jumuiya ya Afrika Mashariki nitakayo ni ile ya umoja na amani. Imezoeleka miongoni wa maeneo mengi ya biashara ya mahindi ya kuchoma na kuchemsha kufanyika nyakati za mchana, lakini kumbe biashara hiyo kuna maeneo hufanyika nyakati za usiku, tena usiku mnene. Tibashima Edward, mzee wa usiku kama mchana, ana ripoti kamili.
Bwana aje?
Safi, karibu.
Karibu. Uko vizuri hapo?
Tuko vizuri, karibu sana.
Nini kinaendelea? Yale mimi nataka nilipe kabisa.
Hamna shida, hamna shida.
Hii sawa eh? Kali sana.
Karibu sana.
Hii leo niko eneo linaitwa kwa Pembe. Huko kwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Niko na maswaiba zangu hapa ambao shughuli zao kubwa ni kuuza hii kitu, yani mahindi. Na biashara yao hii inakwenda mpaka nyakati za usiku. Niko nao, tutapiga story mbili tatu, tunataka kujua ni yapi ambao wanapitia wakati wa kuendesha biashara yao nyakati za usiku, kunako usiku kama mchana. Eh bwana.
Hii biashara tuna karibuni mwezi wa mwezi mmoja kama na nusu.
Tangu mlipoanza.
Yeah.
Okay. Tunaambia biashara hii mnafanya mpaka nyakati za usiku. Ni kwa nini mnaamua kuendesha biashara mpaka nyakati za usiku?
Kulingana na mzunguko hapa wa wateja. Ndio maana tunauza mpaka usiku.
Na wateja wenu wakubwa hasa eneo hili ni wapi?
Wateja wetu wakubwa hasa kabisa wanaotoka mjini, wanaochelewa kuanzia mida ya saa 4, saa 5, saa 6. Ndio tunawategemea hao. Na nao ndio wanaotusupport kwenye biashara yetu.
Kulia kwangu niko na swaiba mwingine, na yeye ni mfanyabiashara hapa, sio?
Ndio.
Nataka kujua hali ya mwamko au namna watu ambavyo wanakuja kununua vitu vyenu. Mwamko wa watu kuja kununua bidhaa yenu hii hapa upoje?
Mwamko wa watu kununua bidhaa hii ni mwingi sana. Kutokana na nini? Yaani wakati wa baridi mtu anahitaji chakula cha moto. Anaweza akaenda sehemu akapata chai ile, muda wa kwenda kupata chai anakosa. Kwa hiyo anaona bora apite hapa apate mahindi ya moto.
Hii biashara mnafanya mpaka nyakati za usiku. Tunajua usiku kunakuwa na matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana eh. Hem, tuambie ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyakati za usiku wakati kuendesha biashara hii?
Changamoto tunazokutana nazo sisi wakati wa usiku sio kubwa sana. Anaweza akaja mtu labda amelewa, ametoka kutumia kwenye starehe, akija akaagiza muhindi. Unampatia muhindi, ukishampatia muhindi anaweza akawa mtata kwenye kutoa gharama.
Yes, tayari tumewasikia wafanyabiashara hawa wauzaji wa mahindi katika eneo hili la kwa Pembe hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia tunataka tuzungumze na wateja na wao tuwasikie kitendo cha jamaa hawa kuuza biashara yao mpaka nyakati za usiku, pengine wao wanakizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naona wako sahihi, maana katika sehemu ya utafutaji wa maisha. Kwa hiyo hiyo changamoto, najua changamoto zipo katika biashara kufanya mpaka usiku, lakini kutokana na hali ya maisha inabidi iwe hivyo, maana hakuna jinsi.
Yes, ama hakika usiku kuna mengi, na ili kuyajua yote haya ni hapa hapa kunako Usiku kama mchana. Nami sina cha kuongeza, bila shaka umeyasikia mengi kutoka kwa maswaiba yapi ambayo wanapitia nyakati za usiku katika biashara yao hii ya mahindi, ambao wametuambia kwamba wana kama miezi miwili hivi tangu waianze, lakini mambo ni mazuri kwa sababu wateja ni wengi. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward na hii ni Clouds TV habari. Hii leo naomba nisimsahau mpiga picha wangu Abdalla Kamelo Dura ambaye ndio anahakikisha kwamba unanipata mimi kwa ung'avu kabisa. Eh bwana. Ciao.
Haya, mzee wa usiku kama mchana, mahindi yamenona eh? Yamenona nona hivi. Asante. Kama kawaida yake, rafiki yako mwewe Swahiba huyu hupaa angani na jicho lake angavu huangalia chini. Je, mwewe leo kaona nini? Huyu hapa.
Ni nadra sana kuona idadi ya wanafunzi wengi katika darasa kama ilivyo, lakini hii ndiyo halisi na unachokishuhudia ndicho kinachotokea katika shule hii ya Mapinduzi iliyopo Kibondo mkoani Kigoma. Jamani, mwewe aliposikia ni Mapinduzi alidhani itabeba uhalisia wa kimapinduzi na kubadilisha hali hii ya watoto kurundikana katika chumba hiki cha darasa ili kusaka elimu. Lakini kwa mapinduzi ya kielimu yameshindikana na kilichobakia hapa ni mkanyagano tu. Ndugu zangu, kwa hesabu ya haraka haraka, watoto hawa ni zaidi ya 100, nao bila kujali wanajikuta mbele ya mwalimu huyu asiyejua la kufanya. Ndiyo, hajui amsikilize nani hapa, maana huyu anamuita amwelekeze hili na yule akimsubiri amsahihishe daftari lake. Ndugu zangu, mbali na hilo, hebu tazameni namna wanafunzi hawa walivyokaa hadi mbele ya darasa. Mnaona eh? Jamani, mwewe anajiuliza wanaonaje kinachoandikwa kwenye ubao? Kwenu wana Kibondo, kweli serikali imeshindwa kujenga darasa kuondoa hali hii? Hata nyinyi mmeshindwa kujiongeza. Ndugu zangu, mwewe amemaliza. Kutoka shule ya msingi Mapinduzi wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, mwewe ameonesha, halafu huyo anaruka zake kwa masikitiko makubwa mwewe.
Mwalimu angekuwa amevaa koti kama langu angekuwa anafungua tu hivi, maana anaenda huku, huyu anataka, huyu anahitaji. Ah, mwewe, asante. Tukirejea tutakuwa tukiangalia kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.